Kufanya biashara ukiwa na muda gani?
Mimi kufanya biashara kama biashara tuseme mimi maisha yangu yote nafanyaga tu biashara.
Ya suti.
Ya biashara suti.
Yeah.
Biashara suti nimeanza kufanya wakati niko chuo, lakini ile official nadhani baada ya kugraduate, maana nimegraduate 2021, nadhani 2022 ndio official nikaanza kufanya biashara suti.
Okay. Ni changamoto gani ambazo huwaga unakumbana nazo sana kwa wateja wako wa suti ambazo ungetamani uwaelekeze waweze kuzielewa?
Changamoto kubwa ambayo tunakutana nayo kwa wateja mara nyingi ni swala la fitting. Na unajua Watanzania tunajua sana nguo, tunajitahidi kujua nguo, lakini kujua nguo ni kitu kingine. Unaweza unajua tunakuwa tuna ile scenario like, unajua nguo nzuri, kila mtu anajua nguo ulovaa ni nzuri, lakini bado haijakupendeza au labda haipendezi.
Yeah.
Umeona, ambapo nadhani nguo kuwa nzuri peke yake haitoshi.
Yeah.
Fitting ina nafasi kubwa sana kwenye appearance yako, yani una appear vipi inategemea na fitting. Kwa hiyo changamoto kubwa iliyopo baina yangu mimi na wateja, sometime mteja anaweza akachagua, kwa sababu nguo, I mean, suti zangu mimi ni ready made. Anaweza akachagua nguo ukampa labda size yake, okay, nadhani hii hapa itakuwepo ni perfect fit kwako, lakini labda yeye anataka ya juu yake ama anataka ya chini yake. Kwa hiyo unakuta sasa ni changamoto kwamba, na ubaya zaidi mimi sasa hivi suti zangu zinakuja na brand yangu.
Okay.
Kwa hiyo sasa ile inakuwa ni mbaya kwangu, changamoto inayokuja, wewe unajisikia vibaya, mteja ataapia na brand yako ataapia vibaya.
Aja. Yes.
Umeelewa? Lakini wakati huo unataka kuuza, inabidi umpatie mteja kitu anachokihitaji.
Yeah. Anachokitaka.
Nadhani hiyo ndio changamoto kubwa.
Swala la kufungia, wewe ni moja ya vijana ambao mlikuwa mna maduka Kariakoo kwenye jengo ambalo lilidondoka. Na experience ilikuwa kubwa. Nataka kujua wewe washauri vijana au mchango wako kwa yani kuwashauri vijana ambao wanafanya biashara, ambao biashara zinaenda zinadondoka, zinarudi, changamoto zinafika, zinarudi. Unawashauri ni vijana ambao wanataka kufanya biashara au ambao tayari washafanya biashara lakini walishadondoka na hawakuweza kurudi au wakakata tamaa?
Na okay, kusema ni washauri, mimi nakuwa sina cha kumshauri mtu, unajua. Unajua ni ngumu kumshauri mtu, lakini labda naweza nikawapa statement ambayo labda ya kuwatia moyo. Nothing impossible.
Yeah.
Umeona, eh? Nothing impossible. Alafu jukumu la maisha yako wewe ndio unalo. Pia kitu kingine cha mwisho nadhani amna neno baya kama haiwezekani, ama amna kitu kibaya kama nimefika mwisho.
Yeah.
You understand? Kwa sababu wewe ndio una hatima ya maisha yako. Kwa hiyo sasa usijipimie.
Okay, so kwa mtu ambaye anataka kufanya kazi na wewe anakupata kupitia Instagram kama nani au namba za simu?
Ya Instagram, ya kupitia Instagram nadhani ni anaweza akapitia kwenye page zetu za Suitgent. Ya Suitgent, na namba za simu pia nadhani kuna, I mean, tuna namba za simu kama anatumia WhatsApp inakuwa rahisi zaidi, kwa sababu unajua sisi ofisi zetu zipo Kariakoo, sawa?
Okay.
Kariakoo tuna changamoto sana ya network.
Okay.
Yeah, changamoto ya network ni kubwa. Kwa hiyo kwa WhatsApp call achia namba hapo nadhani na ni 0744888824.
Basi mtazamaji wetu, kama unavyoona tumefikia mwisho wa kipindi chetu, na kama unatamani kuonja hii recipe usiache kufuatilia kipindi chetu au na recipe nyingine ambazo zitaendelea kuruka na ambazo hazijaruka, kwa sababu ukiingia YouTube pale ukiandika ST Bongo unaangalia vipindi vyote vya Twende Jikoni ambavyo vilisharushwa na labda hukubahatika kuviona. Lakini pia usisahau kutufollow kwenye Instagram page yetu, andika ST Bongo ili kuweza comment section yako kutuambia wewe umeonaje hii recipe au kama kuna recipe ambayo ungependa kuiona kwenye kipindi kijacho. Lakini pia tunaruka live, tunaruka Ijumaa, kila Ijumaa saa 1 kamili mpaka saa 2 kamili hapa hapa ST Bongo kupitia channel za 161 antena na 401 dishi. As usual, kuna your girl Morton Paul, Morton_Paul ukienda Instagram, lakini bila kusahau kuwashukuru production team ambayo iko hapo nyuma. Tunawapenda sana. Till next Friday, we love you.
Twende jikoni. Twende jikoni.